Yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni mchezo mzuri sana na nafasi kubwa sana kwa klabu yetu na sisi wachezaji kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu katika mashindano makubwa kama haya. Tunategemea kwenda kuonyesha mchezo mzuri na kuungwana kwa wapinzani wetu, ingawa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, huwa tunaenda kucheza na timu kubwa yenye uzoefu katika mashindano kama haya, lakini tuna imani kubwa kuwa tuna timu nzuri, tuna wachezaji waliokuwa na uzoefu katika michezo hii. Kwa hiyo tunategemea kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo, na isitoshe tunacheza nyumbani. Ni mchezo wa mtoano kwa maana ya kutoa kwanza na pili. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tuanze vizuri ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini katika maandalizi yetu, kupitia walimu wetu wametuandaa vizuri na tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutupa support sisi wachezaji wao, timu yao kwa ujumla, na tunaamini tutaweza kuwakilisha vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tuko tayari kuweza kuipambania klabu yetu kuweza kufanya vizuri.
That is, it not be easy. They are going to play against a strong opponent, but they are ready for.
Kwao waliofunga goli moja tofauti na mara nyuma ambao ulipoteza goli nyingi.
Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kwa mchezo wenyewe unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwa kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atakapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Kapteni, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda.
Kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina ya mchezo kama hii, mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, na kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo.
Head coach from Al Ahly and senior player from Al Ahly. Coach, tomorrow we are going to play the first game of the tournament, but it's an opening match of the tournament against the Simba Sports Club away. Are you ready for the battle? And what is your remarks for the match?
Wir freuen uns, hier zu sein und dieses Spiel bestreiten zu können. Ich habe schon viel gehört, dass Al Ahly hier schon ein paar Mal gespielt hat, dass es sehr schwierig ist. Und ich denke, dass wir morgen gegen eine starke Mannschaft spielen werden. Und es ist so, was ich jetzt auch im letzten Jahr erlebt habe, dass gegen uns natürlich alle nochmals doppelt hoch motiviert sind. Und dementsprechend wird es wichtig sein, dass wir hoch konzentriert in dieses Spiel gehen und versuchen, ein gutes Ergebnis für das Rückspiel zu holen.
Translation in English or in Arabic? We are very happy to be here, and we are happy to have the opportunity to play the opening game tomorrow. I've heard a lot about Al Ahly playing here, and I know the history of Al Ahly here. I know that we are going to have a difficult game tomorrow. We are going to play against a very strong team tomorrow, especially that every team in Africa is playing, especially against Al Ahly, double motivated and gives everything to play and to play against us. That's why we are going to be full concentrated tomorrow to go to do a good game, to play a good game, and make it easier for us than for the second game in Cairo.
Questions?
Good morning, coach. You're going to face Simba, and Ahly lost their last two visits in here in Dar es Salaam. How does it add pressure to you concerning this history of Al Ahly here? They have lost in Champions League in 2019 and 2021. How does it add pressure to you following the game tomorrow?
Was Al Ahly 2019 und 2021 hier verloren hat gegen Simba.
Ja, ich bin jetzt seit einem Jahr hier und auch natürlich in der Vergangenheit, wo Ahly hier verloren hat, das ist vorbei. Wir werden morgen versuchen, ein gutes Spiel abzuliefern und wollen natürlich nicht verlieren. Wir wissen das jetzt noch nicht, wie das ausgehen wird. Aber ich werde die Mannschaft so einstellen, dass wir, was ich vorher schon gesagt habe, ein gutes Ergebnis holen können. Ja. Und Vergangenheit, es bringt nichts, in der Vergangenheit zu sein, weil das kann man eh nicht ändern. Also wir können morgen ändern, dass wir das Ergebnis ändern, dass das nicht mehr passiert, dass man verliert oder unentschieden spielt. Wir werden alles dafür tun. Und ich denke, dass wir auch vorbereitet sein werden, obwohl wir auch wissen, dass es gegen ein starkes Team geht.
What happened in, I'm here as a coach since 1 year now. What happened in the past in history is history, is passed away, and we'll never change what happened. But we can change what is going to happen. We don't know what's going to happen tomorrow. We will do our best, as I said, to make a good, to play a good result tomorrow. As I told you, what happened is happened already. You can't change it. But we're looking forward then for a good, to prepare my team for to play a good game. We know that it's going to be a tough game tomorrow against a strong team, but we are prepared and we will do our best to change this history and to make a good result tomorrow.
Another question?